Hili ni banda ambalo wanafanya ushauri wa upimaji wa virusi vya ukimwi, kuangalia hali ya maambukizi ya virusi vya ukimwi kwa vijana. Kwa hiyo wakija hapa wanapewa ushauri kwanza, alafu wanapima kwa hiari. Na mpaka sasa takwimu za waliopima ni 212, vijana 212 toka tumeanza zoezi, leo ni siku ya 4. Kwa hiyo na waliopata elimu ya ukatili wa kijinsia pia katika banda hili tunatoa elimu ya ukatili wa kijinsia na ukatili dhidi ya watoto na vijana. Kwa hiyo pia na vijana waliopata hiyo elimu wapatao 198 wamehudhuria hapa na wamepata elimu hiyo. Bado kuna changamoto mbalimbali zinajitokeza, lakini tumepata wawili ambao wana viashiria vya ukatili wa kijinsia na mambo kama hayo. Lakini tumeendelea kuwaelimisha ili kupunguza kama sio kutokomeza kabisa hili janga.
Naitwa Zakia Ramadhani Athumani kutoka Chuo Kikuu cha Dodoma, ndaki ya elimu.
Naomba DJ, asante.
Bonanza la Wizara ya Afya limenisaidia kutambua afya yangu, pia kupata elimu ya kutosha kuhusu afya ya uzazi, hasa hasa saratani ya shingo ya kizazi, pia njia mbalimbali za kujikinga na maradhi mbalimbali kuwepo HIV, pia namna gani naweza kuwashirikisha vijana katika hili na jinsi gani naweza kuwapatia elimu ya kutosha kujikinga na maradhi mbalimbali ikiwemo saratani pamoja na ukimwi.
Naomba timu zije uwanjani. Naomba timu zije uwanjani. Naomba timu zije uwanjani. Gwasa, Gwasa na Makulu FC. Gwasa na Makulu FC pamoja na marefali. Naomba muingize timu uwanjani. Asante.
Rosemary Fabian Makanga kutoka Chuo Kikuu cha Dodoma ndaki ya elimu. Tupo hapa kwenye bonanza la afya na leo ikiwa ni kilele. Kwa ufupi, hili bonanza limetusaidia katika kutambua afya zetu, maana tunapima kwa sisi wadada saratani ya kizazi, lakini pia kujua elimu ya afya ya lishe na kupima magonjwa mengine mengine na pia uzito hivyo.